Harmonize na Kajala linazidi kunoga siku baada ya siku. Sasa tunaona kitu cha kushangaza ni pale Juma Lokole alipomsifia Harmonize. Kama unavyojua ni kwamba Harmonize this time around yupo na Kajala na tunaona penzi lake na Kajala mambo yanazidi kuwa mazuri na wengi wanasema kwamba Harmonize anazidi kung'aa, au sio, anazidi kunenepa na vitu kama hivyo, na pia tunaona hata ile nuru ambayo tulikuwa hatuioni tunaiona kwa sasa kutokana na mapenzi ya Kajala. Sasa kitu ambacho kimemfanya mpaka Kajala apate hasira na kuweza kumjibu kwa hasira. Kumbuka Juma Lokole ni rafiki mkubwa sana wa Kajala na tunaona amealikana katika event kadha wa kadha za hapa na pale, amekuwa akiokoteshwa, anaenda kula dina na vitu kama hivyo, ni washikaji kabisa. Sasa kilichomkuta bwana Juma Lokole ameyakanyaga, naweza kusema kwamba ameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo, kwa sababu hapa kuna kundi la mashabiki wa Harmonize, na kama unavyojua Juma Lokole huyu huyu ndiye alishikiliaga bango kwamba watu hawa wasirudiane, na hatujui kwa nini alifanya vile, lakini sasa hivi amekubali kwamba sasa hivi Harmonize akiwa na Kajala anakuwa msafi, kipara kinawaka sawa na mashavu, yani kila kitu kinakuwa sawa. Sasa meseji hiyo aliyoitoa Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba sasa hivi Harmonize akiwa na Kajala anakuwa msafi, anakuwa smart, rangi inakuwa nzuri, kipara kinang'aa. Of course unajua sasa hivi Harmonize amenyoa kipara na tunaona rangi ya kipara pamoja na mashavu vinaendana. Unajua sometimes rangi ya huko rangi inakuwa tofauti kama gari za Mbagala, au sio? Rangi zilikuwa tofauti tofauti, mara huko mweusi, mara huko rangi gani, mara hivi, lakini akiwa na Kajala inakuwa vizuri. Pengine labda anaenda skin care maybe, tuseme hivyo. Sasa Juma Lokole baada ya kusema kwamba Harmonize anakuwa msafi akiwa na Kajala, Kajala amemjibu Juma Lokole kwa hasira kupitia peji yake ya Instagram, akaandika ebu acha kumsimanga huyo baba, afu akamalizia kicheko, lakini inasemekana kwamba hilo ni jibu ambalo amemjibu Juma Lokole kwamba huwa anamsimanga. Sasa kwenye kumsimanga tunajua Harmonize alikuwa ni timu WCB, alikuwa timu Wasafi akiwa amesainiwa chini ya record label ya Wasafi WCB, na tunaona baada ya kuondoka pale familia ya Wasafi ni kama maadui wa Harmonize. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba uadui huo ni kutokana na yeye kuondoka pale. Sasa baada ya kusema hivyo, na tunaona kwa namna moja ama kwa hiyo baada ya Kajala kuzungumza hivyo, mmoja kaandika kwamba mwache asake wako, au sio? Mwingine anasema amezodoka, memkomesha, au sio bwana? Kwa hiyo jibu la Kajala linaonekana kuwa faraja zaidi kwa mashabiki. Mmoja kaandika kwamba Kajala ulisema kuongea no maji ya uhai maziwa. Mwingine anasema kwamba Kajala kajikamatia kanyati kake anakala taratibu bila malumbano na mtu, au si bwana? Inaonekana amepata au sio kupata kanyati. Unajua nyati hapa sio nyati mnyama pori. Kampata Harmonize ambaye inaonekana anamtunza taratibu. Haya, mwingine akaja hapa akaandika anyway, ameanza kuwa smart, makofi kwa Kajala. Moja ya Frida gari zaidi ya kudeti mshangazi. Juma Konde alishasema hataki ushauri, muulize Baba Levo. Juma mwache baba watu. Sema kanoga mpaka anamuona mrefu. Na pia kuongeza japo sio kwa umuhimu, ameanza kufanana na yule kingamuzi au ni wivu wangu tu. Mwingine akasema kwamba upara kama mlima Sekenke, au sio? Watu wanamtania hapa Harmonize kwamba kwa jinsi anavyoonekana ni kwamba anafanana na mlima Sekenke na vitu kama hivyo. Sasa kama unavyoona ni kwamba mashabiki wanazidi kutiririsha tu maoni yao kwenda kwa Juma Lokole kwa sababu ni mtu ambaye au sio, ameonekana kabisa kwamba anang'aa, au sio? Lakini kwa upande wa Juma anasema kwamba ni kwa sababu ya Kajala anamsaidia na kuwa msafi na vitu kama hivi. Na uongo dhambi, kwa sasa hivi Harmonize amependeza sana.
Tofauti na kipindi cha nyuma kidogo, na sio kwamba havai nguo nzuri au vipi, ila tu tunaona mizingatio ya hapa na pale, kodi za hapa na pale. Tunaona hata kwenye swala zima akitoka out amekuwa akijitahidi zaidi kuvaa smart, na hii inasaidia kwa namna moja ama nyingine kwa Harmonize ku na usio kuonekana mtu katika watu, kwa sababu mtu anapokuwa anakaa na mwanamke ni tofauti na mtu asiyeishi na mwanamke, kwa sababu unapokaa na mwanamke huwezi kuwa mchafu, lazima ujizingatie, lazima uwe mtu ambaye kidogo unavaa kwa kupendeza, na ndio maana tunaona kwa upande wa Harmonize tunaona sasa hivi yuko vizuri zaidi. Lakini kingine ninachokipenda ni kwamba Harmonize sasa hivi anaona akili yake imetulia zaidi, na tunaona jinsi ambavyo mabadiliko, yani watu wamespot mabadiliko. Kuna mabadiliko. Sasa tunaona kulikuwepo na ugomvi kati ya Harmonize na Kajala, wakaachana. Walivyoachana ni kwamba Harmonize akaendelea na mambo yake na Kajala akaendelea na mambo yake. Sasa kipindi ambacho ameachana ni kama inaelekea kama miaka 2 hivi nadhani, kama sikumbuki vizuri, utanikumbusha kwenye upande wa comment section. Ni kwamba walivyoachana ni kwamba Harmonize alijaribu mahusiano tofauti tofauti. Tunaona alishirikishwa kuwa na mahusiano na Posh Queen, au sio? Lakini ukiachilia mbali na Posh Queen, akahusishwa pia na mahusiano na watu kibao kibao wa hapa na pale. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Harmonize ni kama alijaribu kutafuta furaha, lakini sasa tunaona mambo yakawa magumu kwa upande wake, na mambo hayo kuwa magumu upande wake ni kwamba kila anapojaribu kutafuta true love ilikuwa ni changamoto. Ni changamoto kwa sababu true love bana ilikuwa ni changamoto kweli kweli, kwa sababu mpaka mtu kumpata mtu anayeendana naye ilikuwa ni changamoto zaidi, na ndio maana tunaona sasa hivi akapambana zaidi na akamrudisha Kajala. Kwa hiyo kitu hicho kimeonekana kuwa ni gumzo hasa kwa mashabiki wa Konde Gang, na sasa hivi endapo atatoa project yoyote itaenda viral. Yani atakachofanya chochote kitu kitaenda viral kwa sababu yupo na mtu ambaye atamshauri. Inaonekana kabisa kwamba hata management, kwa sababu ukiangalia hata management ya Konde Gang ni kama ya zamani haipo sasa hivi. Tunaona Kajala anasimamia kila kitu, akienda kwenye show Kajala anasimamia kila kitu. Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine Kajala amepewa nguvu kweli kweli, au sio? Na tunaona kuna mjengo alishaonyeshaga mjengo ambao anajenga kwa ajili ya familia yake. Kwa hiyo mke wake Kajala ndio anasimamia kila kitu. Kwa hiyo lazima tunaona Harmonize mabadiliko yapo, anazingatiwa kweli kweli. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.